Kwa jina naitwa Hillary Charles. Napenda niwakaribishe tena katika darasa zuri la sheria. Leo nitakuletea kisa kimoja au kesi moja ambayo imeshawahi kutokea hapa nchini. Kesi hii italenga kuhusu masuala ya ndoa na tutaona jinsi gani mahakama ilivyokuja kuamua mwisho wa siku. Kwa kuanza tu, kulikuwapo kuna familia moja ambao ni mume na mke wake waliishi pamoja na wakajaliwa kupata mtoto. Licha tu ya kuishi pamoja, walifunga pia mpaka na ndoa, na yule mtoto alipatikanika ndani ya ndoa, lakini kutokana na migogoro ya kifamilia waliamua kutengana pasipo kwenda mahakamani au kwenda sehemu popote, ili mradi tu wathibitishwe kuwa wameshaivunja ile ndoa. Baada ya kutengana kwa muda mrefu sana, baba yule aliamua kutafuta mwanamke mwingine, lakini baba huyo alikuwepo na uwezo mkubwa sana, kwa kumaanisha kuwa alikuwepo na uwezo wa kipesa. Sasa hebu tuangalie nafasi yake ya kazi, alikuwepo katika umma au serikali, taasisi moja ya serikali hapa nchini, alikuwepo ni mtu mkubwa sana. Sasa hivyo basi, baada ya kutafuta mwanamke mwingine na kujua kazi yake kuwa ni mtu mkubwa katika taasisi moja ya serikali, tuangalie sasa maisha yaliendaje baada ya hapo. Ilikuwa kesi ya kuumiza akili sana na kutafakari sana, kwa sababu ndipo naona sasa umuhimu wa mahakama zetu hapa nchini katika kufanya maamuzi ya kisheria. Yule mama baada ya kutengana na baba mtu aliendelea na maisha yake, alimkuza mtoto, japokuwa baba mtu pia alikuwa anamsaidia mke wake wa zamani, kwa sababu hawakutengana kisheria. Baada ya kutengana, yule baba aliendelea kumhudumia mtoto wake, wakiwa kila mmoja anaendelea na maisha yake. Yule baba aliamua kumnunulia mke wake au awala wake au mchumba wake mwingine kiwanja kikubwa na kuamua kumjengea nyumba yule mwanamke. Huyu mke wa kwanza, je, alikubaliana na hilo jambo au aliamua kufanya maamuzi gani juu ya hilo jambo? Kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri tena, yule baba alikuja kustaafu katika taasisi moja ya serikali. Akastaafu kwa sababu alikuwa na cheo kikubwa katika taasisi hiyo, basi aliweza kupata mafao yake yote, na alikuwa ana hela nyingi sana kwa kipindi kile. Sasa ndipo sasa unaona sasa kuwa umuhimu wa mahakama unakuja kuingia ndani yake, umuhimu wa mahakama katika kutatua migogoro pande zote mbili pasipo kuipendelea upande wowote. Basi yule mama akaja kwa nguvu kubwa sana kudai kuwa lile shamba ni lake, ile kazi aliyofanya mume wake na kupata mafao yake pia anatakiwa na yeye apewe. Kwa hiyo mgogoro uliletwa hivyo mahakamani.
Sasa hebu tuangalie, je, nani alishinda, mwanaume au mwanamke? Kwa sababu katika mahakama unakwambia katika pande mbili zote lazima mmoja wapo aweze ashinde kesi au ashindwe kesi, ili mradi tu mgogoro huo uwekwe katika usawa. Baada ya kuletwa kesi hiyo mahakama, walikaa chini wakawasikiliza pande zote mbili, lakini maamuzi ambayo walikuja kufanyika kuangalia nani ambaye anatakiwa kupewa haki zake, kwa sababu wote wawili au hawakuweza kuachana kisheria, basi walitambulika kama watu waliotengana kwa muda mfupi. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, yule mama ambaye anadai mpaka jasho la mwenzake katika utendaji wake wa kazi serikalini. Kweli hela ni shetani. Baada mahakama kupokea mgogoro huo, waliamua kuwa yule mwanamke kuwa aweze kuangaliwa, mwanamke bado hawaza kuachana baina ya mwanaume na mwanamke pia. Kisheria kulikuwa hakuna au kulikuwa hakuna chanzo au dalili yoyote kuwa wameachana kisheria, bali walijulikana kama ni watu ambao wametengana tu kwa muda. Kwa hiyo tuangalie sasa, je, mahakama iliamua nini? Kwa hiyo tukiangalia kiundani zaidi, mahakama waliangalia kuwa kwanza, pande zote mbili walitengana na sio kuachana, kwa sababu tukizungumzia kuachana, maanake wameachana kwa sheria za kimahakama au kwa sheria za nchi kama inavyotaka. Pili, wakaamua kwa sababu baba bado anatoa matumizi kwa mwanaye na bado anamsomesha na bado anamjali mwanaye kwa kumpatia mahitaji yote. Hivyo basi wakaamua kuwa yule mama shamba, nyumba ambao walipewa mara ya kwanza na mume wake itabaki kuwa kwake yake, lakini mali zingine zote zitakuwepo kwa mwanaume. Hivyo walitazama kwa sababu mwanaume bado anajali familia yake na bado anatoa matumizi na bado anatoa kila kitu. Hivyo basi wakuona umuhimu wa yule mwanamke kung'ang'ania mpaka jasho lake la mwanaume. Kwa hiyo tunaweza kujifunza kuwa mwanamke labda angenyamaza, angesubiria mpaka mwanaume au mume wake amefariki, ndipo angeweza kujitokeza na kufungua makucha yake kuwa yeye ni mke sahihi, angeweza kupata zile mali zote. Lakini kwa sababu alikuwepo bado ana tamaa ya vitu vya mwanaume, hivyo basi ilimsababishia kupoteza kila kitu. Maana yake kuwa yale malengo yake Yalishindwa kufikia katika kiwango ambacho anakihitaji yeye, kwa sababu badala ya hapo kesi kupelekwa mahakamani, wakaamua sasa kila kitu kifanyike kisheria, waachane kisheria, watengeneze sistimu ya kutuma hela kisheria. Kwa hiyo kila kitu kilifuata utaratibu wa kisheria. Basi kwa stori hii au kwa kesi hii fupi ambayo nimeweza kuhadisia, unaweza ukajifunza kitu, mwanaume, mwanamke, kuwa unaweza ukajifunza kitu, mwanaume, mwanamke. Kwa upande wa kiume, kuwa ukitaka kuachana na mwanamke ni vema kuachana kisheria na kuwa na dokumenti zote, mikataba yote ambazo zinaonyesha kuwa umeachana na yule mwanamke. Na mwanamke pia ni vyema utumie busara na hekima, lakini tukumbuke katika dini kuwa tunatakiwa tuishi wote, tukishaoana tuishi wote mpaka kufa. Hivyo basi tumkumbuke Mwenyezi Mungu pia katika maamuzi yetu. Ikishindikana basi twende kidunia zaidi, ambao kimbilio letu wote ni mahakama, ili kuepusha vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea mbeleni. Kuwa na imani, watu ambao wapo kwenye ndoa wamejifunza vitu vikubwa sana, na wale ambao wanategemea kuingia katika ndoa pia wamejifunza vitu vingi sana. Usisahau, kama utakopo na tatizo lolote, changamoto yoyote, unaweza ukanitafuta kwenye namba 0783251587. Pia usisahau kusubscribe kwenye simu yako hapo, kulike, kiview pamoja na kutoa comments, ambalo hilo ni jambo la muhimu sana. Kuandika kwako jambo, kusubscribe kwako kitu, basi ni furaha yangu mimi kuwa kazi yangu, mtazamo wangu kuwa unafika katika jamii. Asanteni na washukuru, na Mwenyezi Mungu hawabariki. Asante.